Kwanza mimi nimekuja kama balozi wa SportPesa. Kwa hiyo kilichotuleta kwanza sisi ni kwa ajili ya SportPesa na Yanga pia. Kwa hiyo pia kuachana na SportPesa na Yanga kuna supu. Na mimi kwenye masuala ya maakuli hapa ni vitu ambavyo mimi napenda sana. Kwa hiyo si hapa jamani.
Shachukua supu lakini nyama zipo za kutosha.
Bado onesha. Sasa hatari kabisa, ngoja nipige uone.
Piga bwana.
Hatari, hatari sana.
Unanyeka.
Mwitikio wa wananchi unaozungumziaje?
Yaani ni noma, always wananchi, ndio maana wanaitwa wananchi. Maana yake wananchi ni wengi na ni timu ya wananchi, na mimi ni mmoja wa hao wananchi.
Lakini wananchi kwenye supu wanakuwa ni wengi sana, lakini kwenye kukata tiketi wanakuwa ni wachache sana. Mpaka sasa hivi sold out bado, lakini kwenye supu wanakuwa ni wengi sana. Kwa wewe kama shabiki wa Young Africans, unawaambia nini mashabiki wenzako?
Mimi mwenyewe ninafanya event, umeona? Kwa hiyo mwitikio wa watu kununua tiketi kabla kwa Tanzania huwa sio mkubwa kiasi hicho, lakini siku ya event yenyewe pale ndio unapoona kabisa ukubwa wa hiyo jambo, na pale ndio watu wanaanza kukimbia kuanza kununua tiketi.
Unawaambia nini wana Simba ambao pia ndio siku yao kubwa leo na pia wamefanya sold out kabla ya tukio lenyewe, siku tatu kabla? Una kipi cha kuambia wana Simba?
Yanga bingwa. Yanga bingwa. Hatari. Yeah.
JOHMASTER, wasanii mmeonekana kusapoti sana jambo hili la Yanga.
Yeah.
Nini kimewavutia zaidi?
Kilichotuvutia sisi ni Yanga, tunaipenda. Iko damuni. Kwa hiyo
Ni hilo tu.
ni tunaipenda Yanga.
Hilo tu.
Ni tunaipenda Yanga.
Nini kinakuvutia zaidi?
Kinachonivutia zaidi ni unyamwezi wa Yanga. Yaani Yanga ni timu fulani hivi, kwanza inaitwa timu ya wananchi na mimi ni mwananchi. Lakini pia ukiangalia jezi, yani imekaa kiswaga.
Swaga.
Yes. Lakini pia imedhaminiwa na kampuni ya SportPesa. Kwa maana pia niko hapa, na maana naipenda pia.
Unadhani nyinyi Yanga imewazidi wapi timu nyingine?
Imewazidi. Unajua kwenye biashara kuna ule udambu udambu, unajua zile matashtiti matashtiti. Kwa hiyo kitu ambacho imewazidi wenzetu ni hizo drama. Yes, maana unaona kina Harmonize, kuna Haji Manara, mimi mwenyewe nipo. Kwa hiyo unaona kabisa ukubwa wa Yanga uko wapi.
Kesho utakuwepo uwanjani?
Lazima. Si nipo na hakikisha SportPesa.
We, nini ambacho natamani kukiona uwanjani?
Natamani kuona uwanjani ni magoli yakifungwa na zile burudani.
Mchezaji gani?
Aziz Ki.
Aziz Ki. Kwani Aziz Ki?
Aziz Ki si hatari kabisa. Hatari.
Pia kuna issue ambayo inaendelea sasa hivi ya Dulla Makabila ambaye pia alikuwa anapiga sana show za Young Africans.
Yeah.
Lakini Simba kama waliamua approach fulani hivi, lakini kuna interview moja isha kusema kwamba hawezi kupiga kabisa show ya Simba Sport Club. Lakini msimu huu unaonekana Simba wanataka kumchukua, lakini mashabiki wakakataa. Kama nyinyi wasanii, una kipi cha kumwambia Dulla Makabila?
Kiukweli mimi sijui kuhusu Dulla Makabila, lakini mimi najizungumzia tu mimi. Mimi nipo Yanga na naipenda Yanga na nipo Yanga na nitaendelea kuwa Yanga.
Wewe umesikia sikia hilo sakata?
Nimelisikia lakini sasa sikulifuatilia sana kwa undani. Yes.
Ile imekuki labda unahisi inawapa funzo watu wengine kwa namna ipi?
Sijajua.
Kwamba watu wabakize akiba ya maneno au?
Hilo ndo funzo.
Labda una kipi cha kuwashauri zaidi wasanii wenzako kwenye event kubwa kama hizi hapa, kupata fursa ya kufanya show za Simba na Yanga, kuwa katika upande sahihi ambao unataka wewe, au kuwa katika upande ambao unahisi kwamba utafanya kazi sehemu zote mbili?
Yeah. Kuna mawili, kuna ushabiki lakini pia kuna biashara. Kwa hiyo mimi binafsi as long as ni mfanya biashara hauna timu, ushansoma, lakini mimi binafsi ni Yanga damu damu. Kwa hiyo hivyo siwezi kwenda ndio hiyo akiba ya maneno, lakini kiukweli ni kwamba bado nitakuwa Yanga. Yes.
Wewe ni kati ya watu ambao upo karibu sana na Diamond. Diamond alikuwa kipindi fulani alikuwa Simba, akashafanya show ya Simba, nowadays sasa hivi ipo Young Africans. Wewe kama wewe unahisi kwamba Simba timu ambayo anaipenda Diamond Platnumz ni timu gani?
Yanga
Sio Simba.
sijui.